They arrived at the other side of the lake,
Na wakafikia ule upande mwingine wa ziwa,
in the land of the Gerasenes.
mahali kuliko kunaitwa Genesareti.
Just as Jesus was climbing from the boat,
Na wakati Yesu alikuwa anatoka kwa mashua,
a man possessed by an evil spirit
mwanaume ambaye alikuwa amepagawa na maroho machafu
ran out from the cemetery
akatoka kwa makaburi kukutana na Yesu.
to meet Jesus. This man lived among the tombs
Huyu mwanaume alikuwa anaishi kwa makaburi
and could not be restrained even with a chain.
na angezuiwa hata kupitia minyororo.
Whenever he was put into the chains and shackles,
Wakati wote alikuwa anafungwa na minyororo
as he often was,
kama vile ilikuwa ni kawaida.
he snapped the chains
Alikuwa anavunja vunja ile minyororo
from his wrists
kutoka kwa mikono yake
and smashed the shackles.
na akaziangusha chini.
And no one was strong enough
Na hakuna mtu alikuwa na nguvu zaidi kuweza kumzuia.
to control him. All day long and throughout the night,
Ya mchana wote na usiku wote
he would wander among the tombs and in the hills,
alikuwa tu anazurura kwa makaburi na milimani akipiga mayowe
screaming and hitting himself with stones.
na akijipiga na mawe.
And when Jesus was still some distance away,
Na Yesu akiwa mbali kidogo,
the man saw Jesus.
yule mwanaume akamwona Yesu.
And the Bible says, he ran to meet Jesus.
Na Biblia inasema akakimbia kukutana na Yesu
And he fell down before him.
na akaanguka miguuni pake
And he gave a terrible scream.
na akatoa yowe ya kustaajabisha.
"Why are you bothering me,
Mbona unanisumbua,
Jesus, Son of the Most High God?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu zaidi?
For God's sake,
Kwa sababu ya Mungu
don't torture me."
usinidhuru.
For Jesus had already said to the spirit,
Kwa sababu Yesu alikuwa ameongea na ile roho chafu,
"Come out of the man, you evil spirit."
toka kwa huyu mtu, wewe roho chafu.
Then Jesus asked,
Na Yesu akamuuliza,
"What is your name?"
wewe unaitwa nani?
And the spirit replied,
Na ile roho chafu ikajibu ikasema,
"I am Legion,
mimi naitwa Legion,
because there are many of us here inside me."
kwa sababu tuko wengi hapa ndani.
Then the spirits begged him again and again not to send them to some distant place.
Na zile roho zikamwomba Yesu azisitume mahali kwenda mbali.
There happened to be a large herd of pigs feeding on the hillside nearby.
Na kukawa kuna nguruwe wengi ambao walikuwa maeneo yale.
And the evil spirit said,
Na ule roho chafu akasema,
"Send us into the pigs."
tutume twende kwa wale nguruwe.
So Jesus gave them permission.
Na Yesu akawapatia ruhusa.
And so the evil spirits came out of the man
Na wale roho chafu akatoka kwa yule mwanaume
and entered the pigs.
na zikaingia kwa nguruwe.
And the entire herd of the 2,000 pigs plunged down the steep hillside into the lake,
Na wale nguruwe ambao walikuwa ni 2,000 wakakimbia wakaingia kwa maji,
where they drowned into the lake.
ambako walikufa katika ile ziwa.
And that's the word tonight.
Na hiyo ndio neno la Mungu jioni ya leo.
Amen.
Amen.
One thing that I thank God tonight
Jambo moja nashukuru Mungu jioni ya leo
is because the gospel must be preached.
ni kwamba habari njema lazima ihubiriwe.
It's not that the gospel should be preached.
Si kwamba inapaswa injili ihubiriwe.
The gospel must be preached to all nations, and then the end shall come.
Hii injili lazima ihubiriwe kwa mataifa yote, nao mwisho utatimia.
Amen.
Amen.
Now, we have read this story that I want to share tonight with you.
Tumesikia hiyo habari ambayo tunaenda kuhubiri jioni ya leo.
This is a story of a man
Hii ni habari ya kuhusu mwanaume
who was really bound
ambaye alikuwa kweli amefungwa
by the evil powers of darkness.
na mapepo machafu ya giza,
Just as many have been bound today.
jinsi ambavyo wengi wamefungwa jioni ya leo.
But one thing that I find so interesting with this story
Na kitu ambacho kinapendeza kuhusu hii habari ni kuwa
is that when this man saw Jesus,
wakati mwanaume alimwona Yesu,
and maybe he realized that he had a problem,
kwamba akagundua kwamba alikuwa na shida,
He did not run away from Jesus.
Hakukimbia akimtoroka Yesu.
He ran to the Lord Jesus.
Alikimbia akimwelekea Yesu.
And that's what should be happening in your life.
Na hiyo ndio ambayo inapaswa kufanyika katika maisha yako.
When you have an issue, when you have a problem, you don't run away from Jesus.
Wewe ukiwa na hitaji, wakati uko na mahitaji, Haukimbii kumtoroka Yesu.
Run away to the Lord Jesus.
Unakimbia ukienda kwa Yesu.
One thing, why is that happening?
Kitu moja ambacho kinaendelea
is because Jesus Christ is the answer for your life.
ni kwamba Yesu Kristo Yeye ndio suluhisho ya maisha.
Jesus Christ is the answer for your marriage.
Yesu Kristo Yeye ndio jawabu ya ndoa yako.